Yeah, I'm a Tanzania, so I was speaking Swahili. Habari ya jioni. Jina langu naitwa Kim, but mostly wanajulikana kama Kim Kendo. I'm Audiomack representative in Tanzania and also as their brand ambassador. Nashukuru wote kwa kufika hapa. Obviously tutajifunza mengi. Asante.
Fanya msanii kama huyo au wasanii wote kufikia malengo yao kimataifa?
Yeah, so nilikuwa nataka kuongezea katika kitu ambacho amekizungumza Charlotte. Yeah, kuna wengine najua watakuwa wameelewa lakini wengine wameachwa. So jinsi ya sisi tunaongelea, tunajizungumzia sisi kama wasanii, watu tunaodili na sanaa, ni kwamba kitu cha msingi kabisa inatakiwa tuwe smart, tuwe na adabu na kazi zetu. Changamoto ya wasanii wa Tanzania na labels pia ni kwamba unakuta msanii ana kipaji vizuri, anatengeneza wimbo mzuri, lakini anashindwa kuwa smart na kazi yake, anashindwa kuipa thamani kazi yake. Na unaipaje thamani kazi yako? Ni maana yake kwanza ukiachana na kurekodi wimbo vizuri studio, lakini je, kwanza artwork, nikimaanisha cover ya wimbo wako inatoa message gani? Hicho ni kitu cha kwanza kabisa kupata. Lakini je, wewe kama msanii unajitengenezaje kama msanii? Je, una picha nzuri ambazo umefanya photoshoot ambazo mtu akitazama anasema kweli huyu namtazama msanii? Lakini pia tuna changamoto kubwa ambapo wasanii unakuta leo ni Jumamosi, anapiga simu mara moja tu kwamba anataka nyimbo itoke kesho. Umeona? Au anaweza akakupigia simu siku mbili kabla, au akataka, au siku hiyo tu akaamka akaamua kuweka nyimbo kwenye platform. Sasa changamoto, sawa, nyimbo itakaa kwenye platform, lakini hautohesabiwa katika kusapotiwa katika ile platform, kwa sababu platform kama Audiomack na zingine haziko nyingi, ziko chache, lakini wasanii wako wengi duniani. Watanzania pekee hawaimbi, kuna wasanii kutoka Kenya, Uganda, wote wanapeleka nyimbo Audiomack. So ili wewe uwe uzingatiwe ndani ya Audiomack, maana yake inatakiwa ufuate sheria ambazo zinatakiwa. Maana yake kama unatoa wimbo, at least huo wimbo unatakiwa umeusubmit either kwa lebo yako kama uko chini ya lebo, lakini kama uko independent, sababu account za independent artists zipo, angalau wiki moja kabla nyimbo yako unatakiwa umeshaipandisha. Labda leo ni tarehe 10, unataka kutoa nyimbo tarehe 17, basi hakikisha hadi tarehe 10 nyimbo umeshai upload. So unapokuwa una upload tarehe 10, maana yake unawapa wafanyakazi wa Audiomack wausikilize wimbo, kwa sababu inapouploadia Audiomack, ukitaka upate support, maana yake creative department ya Audiomack watasikiliza kwanza wimbo. So akiusikiliza wimbo atajua okay, wimbo huu unastahili kukaa katika playlist gani. Asilimia kubwa ya watu wakiingia katika platforms mara nyingi huaga wanawatafuta wasanii wanaowajua, lakini katika hizi platform kitu cha kwanza ukiingia unakutana na playlist. Unakutana na playlist inaweza kukwambia nyimbo 30 bora Afrika. So labda kama mimi nataka kusikiza mziki wa Afrika, obviously nitaenda katika playlist ya nyimbo 30 kali Afrika. So ili wewe msanii wa Tanzania ufanikiwe kuingia katika playlist kubwa kama hizo, maana yake unatakiwa uhakikishe nyimbo zako unazipeleka on time, ili sasa creative department wasikilize na wapitch. Lakini pia lazima msanii uwe unaielezea hii nyimbo. Kwa unavyo upload umesubmit file zote, lakini unaelezea hii nyimbo kwamba nyimbo hii ni nyimbo aina fulani, lakini pia una target soko gani, kwa sababu dunia of course hatuko kama msanii kuna Tanzania, Kenya, Uganda. Kuna nyimbo wewe kama msanii unatakiwa ujue nyimbo hii inaitoa na target yako, ya target wa Tanzania, na target wa Kenya, wa Nigeria. Kwa hiyo inarahisisha hata creative department wakajua okay, kama huyu ana target soko la Nigeria, maana yake hiyo nyimbo yako ito katika playlist za Tanzania, itakuwa katika playlist za Nigeria. So ni vitu muhimu sana vya kuvizingatia, na asilimia kubwa wasanii wengi hiyo part wanaikwepa na wanakuwa ni watu wa short notice. Sasa hiyo inakuwa inatutia sana sisi changamoto kuweza kumpromote msanii, kwa sababu playlist zinakuwa updated kila Ijumaa. Kila Ijumaa inapofika, wa creative department wanajaribu kuangalia statistics zile playlist. So nyimbo ambazo hazija perform vizuri zaidi, hazija perform vizuri zitaondolewa, afu zitakuwa nyimbo mpya. So wasanii wanatakiwa wazingatie sana hiyo kusubmit kama ni audio ama single angalau wiki moja kabla, kama ni album mwezi mmoja, kwa sababu album ni project kubwa, na unapo submit album manake lazima marketing support iwe kubwa. Na I don't know if I can say this, but like kama Audiomack Tanzania tayari imefanikiwa kupata billboards karibia 10 ambazo itakuwa exclusive kwa ajili ya kuweka wasanii wa Tanzania ambao watakuwa wanatoa nyimbo mpya ndani ya platform ya Audiomack. So na hii ni kwa wasanii wote. So hiyo pia moja ni faida moja hapo. So unapokuwa unatoa, let's say kwamba unatoa nyimbo mapema, maana yake Audiomack wanajua okay, huyu msanii atatoa nyimbo tarehe fulani. Kwa hiyo watareserve ile sehemu kwa ajili yako msanii kupromote nyimbo yako mpya. Lakini ukitoa bila taarifa, automatically utakosa nafasi katika billboards na promotions zingine.
So hivyo ni vitu vya kuvizingatia sana. Kwa kama ni msanii, hakikisha nyimbo au kazi yako unapeleka mapema, unaiupload mapema, and then hata kama kulikuwa kuna matatizo, either audio haina quality au cover ina shida, unakuwa na muda wa kuweza kutengeneza na kuiweka sawa. So hivyo ni vitu sana vya kuvizingatia kama wasanii, maana ni changamoto ambayo tunakutana nayo sana kukudina na wasanii, kwamba msanii anakupigia simu saa 7 usiku kwamba nyimbo hiyo hapo upload kesho asubuhi. Sawa, utaiupload itakuwa live, lakini haitakuwa considered katika playlist, kwa sababu kumbuka wakati unatuma, Chris Brown pia anatuma, David anatuma, Diamond anatuma, wote wanatuma. Kwa mfano mdogo unaweza kuona Fireboy aliupload album yake mwezi wa 6 mwishoni, akaiset live katika pre-release kwamba inatoka mwezi wa 8. So ni vitu ambavyo wasanii watakiwa wafanye. So unapoupa muda mrefu creative department wasikilize nyimbo yako, ndio nafasi nyingi ambazo unaweza ukapata ukawa promoted, kwa sababu Audiomack is an international company na kuna majarada tofauti tofauti ambao wanafanya nao kazi Marekani, Afrika, Nigeria. So wanaweza wakaongelea hata hiyo kazi kwamba there's an artist, kuna msanii kutoka Tanzania anategemea kuachia nyimbo siku fulani. Lakini pia ndani ya Audiomack hatuweki tu, hatuupload tu muziki, lakini kuna sehemu ya blog ambapo ile sehemu ya blog inakuwa inaelezea talent za kila nchi husika. Sasa ili uingizwe katika hiyo sehemu ya blog, manake unatakiwa usubmit pia kazi yako mapema, watu wasikilize. Kwa hiyo wanaweza hata wakaitease kwamba msanii fulani anategemea kuachia nyimbo fulani. So wale watu wote walio subscribe kwenye Audiomack wanakuwa wanapata ile taarifa kwamba kuna msanii anapata. Lakini baada ya hapo kunakuwa kuna charts ambazo hizo charts zinakuwa sorted automatic kutokana na wasikilizaji. Si mtu kwamba anapanga, lakini nyimbo inayosikilizwa zaidi ndio inakaa namba 1 na namba 2, na inakuwa inawekwa kwenye platform kwamba katika wiki hii Tanzania hii wasanii hao ndio waliosikilizwa. So hivi vitu vyote ni kutokana ukisubmit vitu vyako kwa wakati na mapema, ili sasa team ipate nafasi ya kuorganize na kufuatilia vitu vyako. Yeah.
Wow.
Of them is pitching, right? A lot of times you get music and it's somebody wakes up and they say, I want to drop my music today, today, right? And you're like, okay, so they call Charlotte, I'm dropping my song today. What marketing support can I get from Audiomack? But you see, the problem with that is there's other people who had planned and pitched months before, right? So they pitch like 4 weeks before. They say, I have an album coming in November. So I need billboards, I need playlist placements, I need a playlist cover, I need Audiomack to put me on billboards in New York and billboards in Nigeria or something like that. Then we start planning. So send us your pictures. Let's create the playlist covers. Let's create the billboard for you. Let's figure out what playlist that we're going to add you to, right? And that takes time because we have to be on the same level as a team, right? And I feel like people miss out on these kind of opportunities because they don't pitch, because they wake up in the morning and they're like, I want to drop my music. And the day you want to drop your music, there's 100 other people who pitched 10 months ago or wait, 10 weeks ago that they want to drop their music. So I'm going to prioritize the person that came to me first, not the person that's coming to me now. So these are like normal everyday practices that I feel like we should definitely practice as a business here in Tanzania, in East Africa, just to kind of create that calendar and create that leeway for people and executives that are working behind the scenes to be able to push your music to the rest of the world, right? So a billboard in New York just doesn't show up because you woke up and you want to drop your music. There's someone else that is working on the artwork, paying for the billboard, deciding what time it will go up, and all these are processes that we need to follow. So I feel like it's very important that we just follow the process. That's the first thing.
All right. So for